Alitumikia nishani ya miaka 50 ya Muungano daraja la nne na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Ulinzi na Usalama wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baba yetu mpendwa Hasanieli Elisaeli Mrema mnamo tarehe 3 mwezi wa 5 2024 alihudhuria KCMC kwa matibabu na kurudi nyumbani. Ilipofika usiku alizidiwa alfajiri na kufariki nyumbani kwake Mdawi saa 12 kamili asubuhi ya tarehe 4 mwezi wa 5 2024 akiwa na umri wa miaka 80.
Na sisi tunakumbushwa tutengeneze njia za maisha yetu, tutengeneze mwenendo wetu, tabia zetu, maisha yetu yawe yanayompendeza Mungu, maana Mungu kila alichokiumba kilikuwa ni chema. Kwa hiyo ni vizuri kujiepusha na yale ambayo yanatutenga na uso wa Mungu. Ni muhimu kujitenga na yale ambayo yanatuepusha kuwa karibu na Mungu, ili na sisi, mimi na wewe, siku tukiitwa tuwe na sababu ya kumkumbusha Mungu, au Mungu aone kwamba kuna kitu ambacho anaweza kufanya kwa ajili ya yale mema ambayo tumeyafanya.
Hususan kushiriki kwake katika tukio adhimu la kuchanganya udongo wa kuundwa kwa Tanzania, kwa maana kwamba Tanganyika na Zanzibar. Mzee Mrema hakusita wakati wote kueleza uzuri na faida za muungano na kutoa wito kwa Watanzania hususan vijana kuulinda, kuutetea muungano wetu kwa ajili ya maslahi ya vizazi vijavyo.